Bwana, mchezo umetamatika kati ya Fountain Gate dhidi ya Yanga na matokeo ni kwamba wageni Yanga wameondoka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya NBC na nipo hapa na Mwayombo tunauzungumza mchezo huu. Bwana Mwayombo, mambo vipi?
Fresh vipi?
Kwema?
Fresh.
Ushindi wa Yanga umeufurahia?
Mashabiki wa Yanga wamefurahia.
Tuzungumze hapo, mchezo umetamatika, Yanga wameondoka na alama 3 na mabao 4 na clean sheet juu. Kwa upande wako mchezo ulikuwaje dakika 90, lakini pia ushindi ambao Yanga umeupata unauzungumziaje?
Nafikiri ni mechi ambayo wakati inaanza wote tulikuwa tunaona, mimi na wewe tulikuwa tunaona na kuna watu wengine wengi tulikuwa nao. Ni mechi ambayo Fountain Gate waliamua kukaa kwenye eneo lao kwa wingi sana. Unaona waliamua kubaki nyuma mpira wakijaribu kushambulia kwa kushtukiza. Na ndio maana unaona hadi kama dakika 15 hivi kuna cross walikuwa wamepiga ile, kuna header ikapigwa lakini ikaenda nje ya lango. Ila mpango wao umekuja kufa baada ya makosa mawili ya golikipa kufanyika. Kuna free kick ilitokea ile Aziz Ki anapiga, Dube anaenda hewani anapiga header, golikipa anadaka mpira kama anadaka maembe hivi. Yeah, na Otema Mzize anapita nao, akaweka mpira nyavuni. Vile vile golikipa anarudishiwa tena mpira, anaanza kugeuka nao ndani. Yes, unajua kwenye principle ya goalkeeping anafundishwa hivi, yani akishatoka kwenye eneo lake akiwa na mpira, kama anaona hana uhakika ama anaona kabisa amezungukwa na wapinzani, anatakiwa aende upande ambao anaamini goli lake halipo. Umeona? Lakini John Noble alichokifanya yeye, anatoka na mpira katika eneo salama, anarudisha mpira katika eneo gumu, na mpira ambao haruhusiwi kuudaka mguuni. Kwa tukaona matokeo yake, akampasia Stephane Aziz Ki akaweka mpira wa nyavuni, na maana mpango wa Fountain Gate ukawa umekufa pale. Kwa sababu Fountain Gate ni timu ndogo ambayo iliingia na mpango wa kusema tutazuia kwa pamoja, tutaenda kushambulia kwa kushtukiza. Ina maana tunasubiri Yanga sasa wafanye makosa kwenye eneo lao ili sisi tutumie zile nafasi ambazo wameziacha wazi wao kwa kupiga counter. Na kwa nini wanafanya hivyo? Huku tuna Edgar William, huku tuna Salum Kihimbwa. Wanaamini kwenye kasi yao, umeona?
Kwa hiyo Bwana Mwayombo, unaamini kwamba makosa mawili ya goalkeeper John Noble ndio ambayo yamewagharimu Fountain Gate hii leo na kutoka kabisa mchezoni?
Ya, kwa 100%, kwa sababu unajua unapokuwa na mpango wa kwanza, ina maana kocha alishaufanyia mazoezi tangu awali, ina maana wiki nzima aliwasoma Yanga, akajua labda Yanga wana kasi kutoka pembeni, kwa sababu tunaona kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye lile eneo la pembeni, hasa huu upande wa kulia anakotokea Israel Mwenda na Max Nzengeli anapenda kutoka upande huu, na upande wa kushoto Clement Mzize anakuwa anakaa chini hivi, na maana anatoka pembeni anakuja kulishambulia box la mpinzani. Kwa hiyo lazima uweke watu wengi kwenye hayo maeneo, usiwape uhuru wale wachezaji wa kuenjoy kuwa na mpira mguuni. Na ndio kitu ambacho kwa muda mrefu sana walikifanya kabla ya John Noble kuja kufanya ile kosa la kwanza, wakafungwa bao. Ina maana baada ya kufanya ile kosa la kwanza wamesharuhusu bao, mpango moja kwa moja umeshakufa. Inabidi sasa na nyinyi muondoke mwende mkatafute bao lingine. Na ndio maana ukaona ikatokea sasa ile pasi anapigiwa golikipa, yeye alikuwa mnaye ameenda kutanua ule upande wa kulia, yupo peke yake pale, ina maana anarudishiwa mpira aanzishe mashambulizi, anafanya kosa lingine, wanaruhusu bao. Kwa hiyo kitu ambacho kimewaangusha kwa kiasi kikubwa Fountain Gate ni makosa mawili ya golikipa yakaharibu mpango mzima, wakawa hawana muda wa kukaa nyuma tena. Jua timu ndogo ni timu ndogo tu, huna muda wa kukaa nyuma tena, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwako sasa kuruhusu mianya ama nafasi zitaonekana, mpinzani wako atazitumia. Na Yanga kwa sababu ni timu kubwa ina wachezaji wakubwa, tumeona Ikangalombo amekuja kufunga bao lile pale, amekuja kutengeneza bao, yes, ametoa assist ile Vipas wakigusana vizuri na Dube. Tumeona pia Chama amekuja kufunga lile bao. Kutokana na nini? Timu imeshafunguka sasa, wameamua liwalo na liwe, na mwisho wa siku wanaenda kuruhusu mabao mengi kabisa, ya mabao manne ambayo wamefungwa.
Pointi 13 kileleni wakiwa wamewaacha Simba ambao katika nafasi ya pili, lakini wana viporo 4. Pengine njia ya ubingwa kwa Yanga ni nyeupe au ubingwa bado kabisa?
Au unajua faida ambayo Yanga nayo hadi wakati huu, yeye ashinde mechi zake zote zilizosalia, apate sare kwa Simba na kuwa bingwa. Si wakati Simba ili awe bingwa msimu huu do or die, ni lazima ashinde mechi zake zote hadi ya Yanga. Yes, yani hakikisha anashinda michezo yake yote, hakuna kutengeneza sare. Umeona? Yani mechi zote ambazo atashuka dimbani Simba, ina maana wachezaji wa Simba akili yao inataka iwaze kushinda, sio kutengeneza sare tena. Sare yoyote ile ikitokea, basi Simba, yani sare moja tu kwa Simba Atakuwa ameondoka kwenye mbio za ubingwa.
Pengine kushinda mechi kama hivi, Yanga ambavyo wanashinda mechi zake hizi, lakini anajua kwamba mpinzani ambaye anamkimbiza kwenye mbio za ubingwa bado hajacheza mechi zake, inawapa pressure wachezaji wakati wanaziendea mechi au inawapa faida kubwa wachezaji kuelekea mechi zinazofuata?
Mimi siamini kama wachezaji wa Simba wanapokuja kucheza mechi kama hizi, kwa sababu Yanga ameshinda mechi zao zote, wanakuwa na pressure. Hapana. Yaani ikitokea wametoa sare hizo mechi ama wamepoteza, ni football tu. Lakini wachezaji wa Simba ni wachezaji wakubwa. Unajua unapovaa jezi ya klabu kubwa kama Simba, wewe ni mchezaji mkubwa. Sasa utakuwa unaogopa nini? Utakuwa huna cha kuogopa. Na ndio maana msimu uliopita tumeona Misri imetokea hiyo, watu wakalalamika sana. Piramidi alicheza mechi zake nyingi tu kama 8 hivi. Al Ahly akawa na mechi hizo 8. Umeona? Mwisho wa siku akawa anajua yule kuna mechi ameteleza 1 2 3. Mimi nimetoka CAF Champions League nashinda mechi zangu zote zilizosalia, afu naenda kukutana naye napata sare tu nachukua ubingwa. Ndio kitu ambacho kilitokea. Yes, akachanga karata zake vizuri, akashinda viporo vyake vyote vilivyosalia, akaenda kuchukua ubingwa moja kwa moja. Kwa hiyo hata Simba wanapokuja kwenye hizi mechi lazima waje wa focus moja tu ya kuhakikisha wanaokota kila alama tatu. Yaani kama wanaitaka ligi hii iwe na mvuto hadi mwisho, lazima waokote kila alama tatu katika mechi ambazo zimesalia hizi. Ili
Sasa kwa upande wa Yanga sasa ambao wanashinda mechi zao wakati mtani wao bado hachezi, kwa upande wao huoni kwamba pia inaweza kawa ni ikawapa pressure kwenye mechi zinazofuata kwamba wakaweza kudondosha alama ikawa pia ni faida kwa Simba?
pressure kukutana na Simba tu hapo. Kwa hizi mechi zilizosalia hizi. Yanga na mechi nyepesi sana. Unaona Dodoma Jiji? Dodoma Jiji wala anawapiga fuji kila siku.
Tanzania Prisons.
Hiyo ni mechi Prisons wakiamua wanaweza kumpa mechi ngumu Yanga. Hiyo ni mechi ngumu kiasi. Yeye kutokana na Tanzania Prisons katika ile eneo alilopo. Wakiamua kushika bomba wakiwa unajua wakiwa nyumbani Prisons inakuwaga sio timu nyepesi hivyo. Lakini mpira wetu wa Bongo mipango mingi baba.
Okay.
Mimi sitaki nizungumze sana, wewe unajua.
Kwa hiyo bado unaona kwamba kuna nafasi pia Yanga kupata alama tatu kwenye hizi mechi zilizosalia kabla ya kukutana na Simba?
Sio kupata alama tatu tu kushinda hiyo michezo yote. Mechi ambayo Yanga sasa itaamua ubingwa wake ni Simba shinde mechi zake zote wanapokutana sasa. Yani ile Simba na Yanga. Kwa sababu yes, kwa sababu Simba kama anashinda, kwa sababu mpaka sasa hizi si ameacha alama 13, akishinda viporo vyake anabakia hii moja. Ina maana wakikutana akimfunga Yanga
Anakuwa bingwa.
na unajua kama Simba atashinda viporo vyake vyote. Umeona? Hafu aje kukutana na Yanga sasa. Akamfunga, utakuwa bingwa mzuri sana, ubingwa mtamu sana kuliko wao wote ambao wameshawahi kuchukua kwa siku za karibuni.
Je, kama wote itakuwa wana pointi wametofautiana pointi moja, mechi kaisha sare, hautakuwa ubingwa mzuri kwa Yanga
Utakuwa ubingwa mzuri pia kwa Yanga. Watafurahia kwa sababu watakuwa wamechukua alama 4 kwa 8 kwa Simba. Alafu wamejihakikishia ubingwa kwa Simba vile vile. Umeona?
mbele yake
Kwa sababu yani hakuna faida kama kuchukua ubingwa kwa mpinzani wako. Sasa Ashum Simba ameshinda viporo vyake vyote, anakutana na Yanga huyo hapa. Yanga anaingia kwenye huo mchezo labda anajiamini na mimi bwana, mimi naweza kushinda hii mechi, akapigwa pop, akapigwa goli mapema. Lazima Yanga watachanganyikiwa kwenye akili yao. Ina maana wataanza kuwaza vitu vingine sasa. Wakati unawaza labda wanapigwa goli la pili, Simba inaenda kuchukua ubingwa. Huo unawezekana ukawa ni ubingwa ambao utashangiliwa kuliko ubingwa wote ule ambao wameshawahi kuchukua Simba. Kwa sababu kwenye ligi yetu, mi tangu naanza kufuatilia of course mpira wa Tanzania hivi miaka mingi kidogo tangu enzi za mwalimu huko. Miaka ya 90 huko naanza kuangalia ligi kuu ya Tanzania. Sijai kuona Simba na Yanga wakikimbizana hivi.
kama msimu huu
Unajua kitu ambacho Yanga wamekuja kupata pressure baadaye kwa sababu yani hawakuamini Simba kama atakuja kuwa hivi kwenye ligi ya msimu huu. Hata mashabiki wa Simba mimi najua leo wanaweza kuwa na pressure kubwa sana, lakini hawakutegemea kama timu yao itakuwa hivi. Yaani
itakompete ubingwa.
hakuna shabiki wa Simba aliyetegemea, kwa sababu ukiangalia kikosi chao kina wachezaji wengi wapya. Kwa watu walikuwa wanaamini wanajenga timu, lakini baadaye wakaona timu inafanya vizuri. Kwa hiyo msimu huu mimi na uhakika kabisa bingwa atapatikana mechi ya mwisho, na mechi ya Simba na Yanga ndio inaenda kuamua ubingwa. Hakuna mechi nyingine hapa.
Clement Mzize mabao mawili hii leo na performance yake bila shaka umeiona, lakini pia performance ya wachezaji kama kina Clatous Chama ametoka benchi akaenda kufunga, Ikangalombo katoka benchi kaenda kutoa assist. Kwa upande wako performance ya Yanga kwa ujumla kwenye mchezo wa leo unaizungumziaje?
Uje Yanga hawajatumia gia kubwa sana kwenye huu mchezo. Kwa sababu ukiangalia mabao mawili ya kwanza yalivyopatikana, Yanga hakuwa na kasi kubwa sana. Hata mabao haya ya pili vile vile kipindi cha pili wamerelax sana kwenye huu mchezo. Yes, yani wameenjoy tu, wamecheza kama walikuwa kwenye mazoezi. Yani sio mechi ambayo wametumia nguvu nyingi, kwa sababu wamekutana na timu ambayo Fountain Gate kiuchezaji tu wanafanya makosa mengi mengi, ndio maana hata mimi Simba wakati anatoa sare na Fountain Gate nilishangaa sana. Kwa sababu ndani ya dakika 90 Fountain Gate walipata on target moja ambayo imepigwa na Chasambi. Umeona, ya kujifunga. Simba walitengeneza nafasi nyingi, lakini kina Ateba wenzake kukosa umakini. Lakini utofauti wa Simba na Yanga ni kwamba Yanga ametumia nafasi ambazo amezitengeneza leo hii, na Fountain Gate hawana mwendelezo mzuri kwa siku za karibuni.
Au unaweza ukasema kwamba Yanga wametumia vizuri makosa ambao wameyafanya Fountain Gate.
Yes, makosa ambayo Fountain Gate wameyafanya Yanga wametumia wakafunga magoli, kwa sababu hata goli la tatu la Yanga mpira ulikuwa nao Fountain Gate wakaupoteza, akagusiwa Dube, Ikangalombo, Vipas, Mzize akaweka kambani mpira ule pale. Ina maana amefikisha magoli 13, ana assist 2 ndani ya dakika 1445 kama sikosei, ambazo amecheza hadi wakati huu. Ni kiwango kizuri kwake, ni kijana Mtanzania ambaye anaimbwa sana, watu wengi wanategemea makubwa kutoka kwake, lakini anatakiwa pambane sana ili kuweza, kama anataka kutoa kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Kwa sababu nikiangalia kuna watu wanakuja, mfano Ahoua ana nafasi kubwa zaidi mimi naamini ya kuchukua kiatu hiki, kwa sababu kama Simba wataamua, yani watengeneze mkakati kama walivyomfanyia Saido kipindi kile, bwana wewe ni kiungo mshambuliaji, funga wewe. Yes, kila kitu wewe. Ana nafasi kubwa kwa sababu ana viporo vingapi hapo vinakuja hapo. Ina maana Simba wakitoka kimataifa wakitulia wamerudi hapa, na uhakika ataendelea kufunga, ataendelea au atafunga kama kawaida. Kuna mtu anaitwa Jonathan Sowah anakuja vizuri sana Singida. Mechi 10 magoli 11, amezidiwa na Mzize magoli 2. Ana mechi ngapi zimesalia hapo? Bado ana mechi kama 4 zimesalia. Yes, ana uwezo wa kufunga pia kwa sababu ana mwendelezo mzuri, ana uhakika wa kufunga magoli mawili mawili mawili. Sasa kama atafunga katika mechi tatu tu akafunga magoli mawili mawili, mimi naamini yule ana wastani mzuri wa kutumia nafasi za kufunga kuliko Prince Dube na mwenzake Clement Mzize ambao tangu msimu unaanza tumeona wanatengenezewa nafasi nyingi lakini bado wamekuwa hawazitumii.
Bwana huyo ni Mwayombo. Kipi unacho cha kuambia mashabiki ambao walikuwepo pale kuishuhudia mechi ya Yanga, lakini pia mashabiki wa Simba ambao jana walishuhudia pia timu yao ikiibuka na ushindi kwenye mchezo wa nusu fainali kwenye michuano ya kimataifa?
Mimi nafikiri mashabiki waendelee kushangilia timu zao kama kawaida. Mashabiki wa Yanga wafurahie kucheza mechi za ligi hizi wanashinda. Mashabiki wa Simba waendelee kuiunga mkono timu yao ambayo inacheza mechi za kimataifa. Kumbuka wana mechi ngumu sana. Yes, wiki hii mwishoni hapa na Stellenbosch. Kwa hiyo naamini wana enjoy wote, Yanga wana enjoy, Simba wana enjoy.